Sawa kabisa. Haya, tukitazama taarifa nyingine sasa, tuelekee pale Ntyuka hapa hapa Dodoma ambako jana jumuiya ya wazazi CCM kata ya Ntyuka walifanya mkutano na wananchi kwa ajili tu ya kusikiliza kero mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi wa kata hiyo ya Ntyuka, na wananchi walipata nafasi ya kueleza changamoto zao, huko viongozi wa jumuiya ya wazazi wa kata hiyo wakiongozwa na Bwana Theobald Maina wakipata nafasi ya kujibia hapo. Tuanze kwa kutazama wananchi walivyoeleza kero zao hapo, kisha tutakuja kumtazama pia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ambapo yeye pia naye alizungumza akitoa ufafanuzi juu ya kero mbalimbali ambazo zilielezwa na wananchi hao.
Ni watu waseme. Sasa mimi kero yangu, nina kero mbili. Kero ya kwanza ni shule yetu ya Bwawani. Hii shule yani imekuwa kama viigizo fulani. Yani wanaona wagogo utia inakotea wanjau, yani inakotea wanzau ipunjiro fulani. Yani ukubita kipunga ulakuza oruse chimanye vino kwamba kweli nago kusaka noza. Samahani, natumia Kigogo, kama wengine hawaelewi Kigogo nirudi kwenye lugha ya taifa. Sawa. Hata akichukua Kigogo tu, mbona Kigogo kinawezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kata ya Ntyuka, kero kubwa sisi Bwawani, wewe mwenyewe ni shahidi. Lile eneo nadhani tulilipata kupitia kwenye uongozi wako wakati huo ukiwa bado mheshimiwa diwani, lakini mpaka leo yani nimekuwa kama ni vitendawili. Hasa mimi sijuagi, na mimi ni mshiriki mzuri sana kwenye mikutano ya namna hii. Kila tunapokwenda kupiga kelele kule linafanyika, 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 mwisho wa siku linafunikwa. Sasa kama umesema ya kwamba umekuja kwa ajili ya kuchukua kero zetu, mimi kero yangu ya kwanza ndo hiyo. Mvua karibu zinanyesha, wewe mwenyewe ni mshahidi, makorongo ambayo yako huku mtaa wa Bwawani. Mimi ningefurahi sana kwa mfano kama hapa tu watu wanafunzi wanakwenda kufunga Januari, watoto wengine wasome pale shuleni. Nitafurahi sana kama hilo litaweza kufanyiwa kazi. Kero nyingine ni kweli kama unavyosema kwenye maeneo yetu, kwenye maeneo walio wengi tumepunjika. Tumepunjika kwa sababu gani? Watu waliturubuni hapa, sisi tukajua kwamba tu ni watu wema, lakini sasa kumbe tayari wameshageuka kuwa kwamba ni mbwa mwitu. Kwa hiyo kero hiyo naomba nayo pia uichukue. Sisi wengine kwetu tunasikiza redio. Tumesikia juzi waziri mkuu alichokisema, na kama wengine hawajasikia, lakini mimi kwa masikio yangu nimesema. Na kama kweli itafanyika hivyo, nadhani basi kila mtu atakuwa yuko safi. Mimi ndio.
Kwanza kabisa miundombinu ya Bwawani haiko sawa. Barabara, wakina mama wanafanya biashara usiku wanaondoka hapa, lakini barabara usafiri wanaenda kupatia mbali sana. Wamama hao wanapata changamoto sana barabarani, wanakutana na vibaka. Ni kwa nini barabara isiweze kufika huku na sisi kuwafikia, na sisi ni wahitaji kama wahitaji wengine? Jambo la pili, madaraja yetu si sahihi. Mvua ikinyesha usalama wetu ni mdogo sana mtaa Bwawani. Pia mimi nina eneo lingine huko Chidachi, lakini limepitiwa sana na barabara. Ukiwauliza wataalamu wanakuambia TANROADS imepita, lakini ukifuatilia wanakuambia ramani bado hazijatoka. Ni nini? Hazijatoka kweli au? Pia kero nyingine, maji imekuwa shida sana Bwawani. Huduma ya msingi tunahitaji maji Bwawani. Ikiwezekana hata serikali mlione hili kutuchimbia visima vya mtaa.
Asante sana ndugu yangu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu aliyenifikisha sehemu hii hapa. Mimi si mhubiri wa kanisani, ila napenda tu kushukuru kunitoa kule mpaka kunifikisha hapa. Mimi kwa jina naitwa Robert Yared Matonya. Kero yangu mimi ninayo moja, nayo ni hii kama ifuatayo juu ya upimaji wa ardhi.
Juu ya upimaji wa ardhi, hawa mabwana walipoingia hapa kwetu Ntyuka, kata ya Ntyuka, tuliahidiana nao kwamba viongozi wa mbele walikaa nao wakasema kwamba kutuseminisha, tutakapoanza kupima ardhi tutapima, kama mtu haupo kwenye eneo lako hatuwezi kupima. Lakini nasikitika na kushangazwa sana, mimi nilikuta eneo langu limeshapimwa na nilienda ofisi ya kata kulalamika hizi shida zangu, wakiwemo wapimaji wenye viti wetu wa mitaa, ndio walikuwa wapimaji enzi hizo. Baada ya kwenda pale kuwalalamikia, waliniambia nitafute mtu aliyepima lile eneo. Nikawauliza nitampateje wakati nyinyi ndiyo mlikuwa nao bega kwa bega na mnajua block number inamuonyesha ni nani, mnashindwaje kunitajia ni nani? Hivi mpaka sasa hivi sina jibu ni nani kapima ile ardhi yangu. Kila nikienda ofisi ya kata napigwa dada. Naomba, na nilivyosikia kwamba mwenyekiti wa UWT kufika Bwawani, nikaona na mimi ni vema nije nitoe kero zangu. Asanteni sana kero.
Kutoa kero zenu, na sisi jumuiya ya wazazi kama tulivyosema tunakusanya kero zote hususan za ardhi, maji na kadhalika. Sawa jamani, eh? Mikutano yetu ni endelevu. Leo tuko Bwawani, lakini Jumapili ijayo tutakuwa mtaa wa Chidachi. Sawa jamani? Upimaji wa ardhi ulivyofanyika toka enzi zile, makubaliano yalikuwa kwamba watachukua asilimia 30 kwa 70. Uongo kweli? Lakini pili, walisema baada ya kupima watakabidhi mradi kwa wananchi ili kila mwananchi aonyeshwe eneo lake. Kweli si kweli? Mlionyeshwa maeneo yenu? Asilimia 30 mlionyeshwa? Basi naomba kero hii tutaichukua na naomba tuungane tuwe wamoja kusitisha upimaji au ugawaji wa viwanja eneo la Bwawani kuanzia leo. Sawa jamani? Sisi kesho Jumatatu vikao vya bunge sasa hivi vimeanza. Sawa eh? Tutawasiliana na waziri wa maji kwa sababu naona swala la maji Bwawani limekuwa kero sana. Kila tukizungumza, kila miaka naenda narudi, hakuna hatua zinazochukuliwa. Sawa jamani? Hapa hatupiti kwa mkuu wa wilaya wala kwa mkuu wa mkoa, tutakwenda kwa waziri moja kwa moja, tutamleta hapa ili yeye sasa awaagize watu wake wa chini waje watatue kero za maji kwenye mtaa wa Bwawani. Sawa jamani? Tunamleta, atakuja hapa hapa. Kuhusu swala la shule, shule ilivyojengwa ilikuwa na malengo ya kuwasaidia watu wa mtaa wa huku ili wasiweze kwenda mtaa mwingine kufuata shule kwa umbali mrefu. Sawa eh? Lakini nasikitika kusema kwamba mpaka leo ile shule haijaanza. Mnajua kwa sababu gani? Mnajua? Kwa nini hamjui? Kwa nini hamuulizi? Ndugu wananchi, hatuko hapa katika mkutano huu kumsema mtu vibaya au kumfanya majungu au kufanya nini. Sawa jamani? Msituelewe vibaya. Chama cha Mapinduzi akimuonee mtu, akitaka kumuonea mtu haya, tunataka ile shule iweze kuanza mwakani. Kama viongozi wetu wa kata hawataweza kuanzisha ile shule, basi tutachukua nafasi nyingine au uamuzi mwingine kuona kwamba ile shule itaanza bila kukosea. Sawa jamani? Lakini swala moja limeongelewa muhimu sana hapa kwamba kwa nini viongozi wengi wanataka upande wa kule. Ningeomba la mjumbe mmoja anisaidie. Mwenyekiti. Oe. Jamani, kero zenu tumezipokea, tutazifanyia kazi na majibu mtayaona katika uwanja huu huu. Sawa jamani? Mbona mwitikii? Mwenyekiti amesema tutapeleka moja kwa moja kwa nani? Au tupeleke kwa nani? Au tupeleke kwa nani diwani? Eh? Mbona mmepoa? Kwa nani? Kero zote tutachukua, tutampelekea mheshimiwa waziri na tutamleta hapa aje atoe majibu na atatue kero za maji na kero za ardhi. Sawa jamani? Ndio. Mwisho kabisa, kabla ya kufunga mkutano huu, naomba nichukue nafasi hii tumpongeze mheshimiwa waziri wetu wa madini na mbunge wetu wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kuchaguliwa kuwa waziri wa madini. Si mnafahamu eh? Mnajua eh?
Mbunge wetu wa Dodoma sasa hivi amepewa wadhifa mpya, amekuwa waziri wa madini. Sawa jamani? Kapanda sasa. Kwa hiyo tumpongeze kwa nafasi hiyo. Lakini la pili, tuchukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa jitihada zake ambazo amechukua kusimamia swala la ardhi la Dodoma, hususan katika kuondoa zile asilimia 30. Lakini la mwisho, kwa niaba ya wananchi wa Ntyuka na mtaa wa Bwawani, pia tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake kwa kuongoza serikali sikivu, kwa maana kwamba pia ameongeza mapato kama mnavyoona, mabarabara yanajengwa, mashule yanajengwa, lakini kwa bahati mbaya kidogo kata ya Ntyuka kwa upande wa Bwawani shule yetu bado haijaanza. Tutaifanyia kazi kwa sababu tunaamini serikali yake ni sikivu. Shule mwakani naamini itaanza. Ishu ya maji, tatizo la maji litakwisha, na hizi kero za ardhi ambazo zinalenga wananchi katika asilimia 30 nazo zitatatuliwa katika ofisi ya Waziri Mkuu. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wananchi wote mliojitokeza.
Haya, tumeanza kwa kutazama walikuwa ni baadhi ya wananchi hao wakizungumza kuhusu kero zao, lakini mwishoni hapo pia tumemtazama, huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM kata ya Ntyuka Bwana Theobald Maina akijibu na kuzungumzia kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa hapo na wananchi. Kwa wakati huu sasa tuelekee moja kwa moja katika fahari ya Dodoma